Sasa tukigawanya maeneo ya majimbo, hii barabara Itigi mungeijenga? Mungepata wapi pesa za kujenga hiyo? Unapotengeneza majimbo ya kiutawala, maana yake mtawala wa pale kwanza lazima utafute kabila la hapo. Hapa mimi najua kuna makabila mengi. Wanyiramba wako hapa, wakina Mbwane Biiza wako hapa, wale wa kusalimiana habarichi Wanyaturu wako hapa, Wagogo wa kusema mbukweni mbukwa wasinduka wera ukuliachi wako hapa, Wasukuma wakina Mwatera Mlemo lako iko Kayamola wapo, makabila yote. Utakapotengeneza majimbo utachagua kabila gani litawale pale. Lakini hebu tuangalie sisi tunapotaka kujenga barabara, kwa mfano hii fedha tumetoa za Watanzania wote. Dar es Salaam wamechangia, Iringa wamechangia, Mwanza wamechangia, Kilimanjaro wamechangia, kila mahali. Hata hii barabara tutakayoijenga ya Mkiwa kwenda Itigi mpaka kule Ruangwa watachangia Watanzania wote. Huo ndio umoja. Ukisema jimbo moja ndio lijitegemee kila kitu, tutafika? Tunairudisha nyuma Tanzania na tunaleta mambo ya ukabila na umajimbo. Naomba mkatae umajimbo na ukabila, umepitwa na wakati. Itigi oye! Itigi oye! Ukishatenga hivyo, maana yake yale majimbo yatakayokuwa maskini yatakuwa maskini ya kutupwa, kwa sababu kuna maeneo mengine yatakuwa majimbo labda yana machimbo ya dhahabu, mengine yana mbuga za wanyama, watalii wanakuja kule wanaleta dola. Kuna jimbo lingine labda itakuwa la Dar es Salaam ambapo fedha zote za TRA zinakusanywa pale, wana bandari na mali zote zinaingilia pale, huku wengine wa Itigi twafwa. Itigi oye! Kwa hiyo kataeni, kataeni masuala ya majimbo yanayotaka kuletwa. Wakoloni walipotaka kuitawala dunia waliigawa kwenye majimbo hivyo, wakatengeneza nchi, wakatengeneza mipaka. Sasa kama wamefundishwa hawa walio na sera ya kuja kutugawa, naomba kataeni. Na njia ya kukataa ni tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi, muwafagie nje, wajifunze kwamba Tanzania sio wa kufanyiziwa majaribio. Itigi oye! Nilisoma tena kwenye ilani yao, ilani yetu hii hapa ya CCM ina kurasa 303. Katika ilani yao nafikiri ukurasa wa 84 au 85, sikumbuki vizuri, sikushika hata kurasa, lakini wanazungumza kwamba wakishapata madaraka madini yetu watayaweka rahani. Wanatumia neno kwamba wanatumia neno gani? Watayaweka dhamana. Maana yake madini haya yatatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, ati ni dhamana ya wao kuendesha nchi. Kasomeni kwenye ilani yao. Kama wapo viongozi wa ilani hiyo hapa, nendeni mkasome. Wameula wa CHUYA eh? Itigi oye! Wewe uchukue madini yote ukabidhi watu fulani, ndiyo dhamana, ati ndiyo dhamana ya kuongoza nchi, ati ndiyo dhamana ambayo wataitumia kutengeneza hii barabara. Tunaingia kwenye utumwa. Sisi tunazungumza hapa, mali yote itakayokuwa inakusanywa Kama ni ya madini, ni ya Watanzania wote. Tutauza kwa bei ya wakati huo, na ndiyo maana tuliwabana hata wale wengine mpaka wakaingia kwenye mazungumzo kwamba faida tunagawana nusu kwa nusu. Tumeruhusu hata watu wa kawaida wakachimbe dhahabu yao, na ndiyo maana tumefungua maduka Tanzania nzima ya dhahabu. Ndiyo maana Tanzanite tukaizungushia ukuta. Ndiyo maana wakina Laizer wamekuwa mabilionea wa Tanzania wa kawaida. Hilo ndio lengo letu na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka.